Rabbil alamina.
Jina lako kwanza?
Jina langu Bi Aisha Uthmani.
Bi Aisha Uthmani.
Na
Mashallah, kwanza poleni sana kwa uchovu.
namshukuru Allah kwa kweli, alhamdulillahi rabbil alamina.
Vipi ibada ilikuwaje na
Kwa kweli Allah muweza, na kijana wetu tuliokuwa naye Rashid, alhamdulillah, Rashid Njuki.
Rashid yupi? Ah, mkurugenzi.
Mimi ni mama na umri wa miaka 70, lakini amenipa usimamizi mpaka nimetekeleza ibada zote za hija.
Mashallah.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana, na ninamwombea dua kijana huyu Allah aweze kumsimamisha imara, amweze amuimarishe.
Mashallah.
Kwa kweli ni huruma kubwa sana kaifanya.
Ukizungumzia huduma kubwa ilikuwa nini na nini, mfano labda kwa mtu ambaye hajafika apate japo picha manake ya kile ambacho kimefanyika ama ambacho wewe ulifanyiwa na taasisi.
Huduma kubwa, kwanza mimi ni mama na miaka 70. Ni mama ambaye kuna mambo mengine mimi siwezi peke yangu, lakini alikuwa ananipa usimamizi wa kusimamiwa mimi kwenda mpaka nimeikumbatia Al-Kaaba. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ni jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huyu kijana katika maisha tumekaa pale, tulikuwa hatuna shida, sangine mwenyewe ushinde mwenyewe tu, ushinde mwenyewe tu kusema mimi najisikia saizi sijisikii kwenda kula, lakini tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunakula vizuri, tumekaa vizuri mpaka hatimaye imefikia siku ya safari, tumerejea kwetu huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama alhamdulillah. Kikubwa sana namwombea dua huyu kijana na viongozi wote wanaesimamia masuala ya hija, Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa na ni tukufu kwa Muislamu yoyote, inamkabili kwenda kufanya hija. Mimi mama nimeenda na umri huu, lakini kwa vijana namwomba Mwenyezi Mungu awajalie waende bado wana umri mdogo. Kwa kweli hija ukiiendea una umri mdogo ndio utaifurahia hasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli baba yangu, alhamdulillah.
Mashallah, mama anazungumza mpaka machozi anataka kumtoka, walhamdulillah, wallahi nami imenitia huruma wallahi. Lakini mama, hebu nifahamu pia kwa upande wa hoteli zilivyokuwa, umbali mliokuwa Maka, Madina na vitu kama hivi.
Baba, tulikuwa karibu sana kabisa. Maka tulikuwa ni karibu. Mimi mama yako na umri huu, lakini nilikuwa na uwezo wa kutoka pale kwa mguu mpaka Haram, nafika kule alhamdulillah rabbil alamin. Na Madina pia tulipofikia ni mahali ambapo swala zetu zote tulikuwa tunaswali katika msikiti wa Mtume, unaona, sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hili ilikuwa halina shida kabisa, hali ilikuwa ni nzuri tu baba.
Una lipi la kumwambia yule ambaye anatamani kusafiri ama anafikiria kwenda Maka mwaka 2025?
Kwa kweli la kusema mimi kwa kile nilichokiona, anayetaka kufanya safari ajiunge na manasiki. Kwa kweli kuna uwepesi mzuri, kuna njia nzuri, kuna viongozi wazuri, hakuna shida. Mimi mama yenu nimeenda kuikumbatia Al-Kaaba kwa usimamizi, nimepewa vijana na kiongozi wetu wa manasiki, wamenipeleka mpaka nimeenda kuikumbatia Al-Kaaba.
Wakati gani ilikuwa?
Kwa kweli ni jambo namshukuru Mwenyezi Mungu sana, alhamdulillahi rabbil alamin.